Nizungumze na wewe kuhusiana na namna ya kushinda majaribu. Kwa namna moja ama nyingine utakuwa umeshawahi kupitia kipindi ambapo umekutana na majaribu, sawa? Kwa hiyo tunaposema namna ya kushinda majaribu tunakuwa tunafahamu, na Biblia inatueleza vizuri kwamba imetupasa kushinda hivi vitu. Haleluya! Kwa hiyo natamani tuweze kwenda kwenye maandiko tuweze kuona na Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10, tutafungua pale mstari wa 13, halafu tutasoma kuanzia pale, tutaendelea kuona na maandiko mengine. 1, 2, 3, twende. Haleluya. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili ambalo tumelisoma. Ninaomba upako wa Roho Mtakatifu, ninaomba mafunuo kupitia neno lako. Wewe ndiye mwalimu mzuri wa neno, kwa sababu hili neno limetoka kwako. Tunaamini ya kwamba unaweza ukafundisha vyema kupitia vinywa vya watumishi wako. Mimi ni chombo chako, unitumie kunena pamoja na watoto wako, lakini pia ninaponena nifundishe hata mimi mwenyewe. Ninakushukuru Bwana kwa sababu utaniwezesha. Bring life through your word. Wacha neno lako linapotoka likalete uzima, likalete uhai ndani ya maisha ya watu. Ili Bwana, kama kuna mtu ambaye anapitia majaribu mbalimbali, I pray ya kwamba akitoka mahali hapa amepata nguvu ya kusonga mbele. Ameona e Bwana jinsi gani neno linaweza likamsaidia kujinasua kutoka kwenye hayo majaribu. In the name of Jesus Christ, the mighty name, I pray. Amen. Tumeona kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, si ndio? Alafu anasema ya kwamba ila Mungu ni mwaminifu. Sema Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Oh, ashukuriwe Mungu, hawezi kutuacha tukajaribiwa kupita uwezo wetu. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya namna ya kushinda majaribu. Biblia inasema ya kwamba jaribu haliwezi kukupata isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Maana yake mwanadamu ana kawaida ya kujaribiwa. Sawa? Na kupitia maandiko nitakuonyesha jinsi gani Yesu Kristo pia alipata jaribu. Haleluya. Sasa hebu nikupeleke kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 3. Wakati Bwana Yesu anakwenda kubatizwa, ametoka kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Hebu sema ubatizo wa maji mengi. Alright, tumetoka kufanya tu batizo alafu tunasikia tena ujumbe wa ubatizo. Anasema hivi, alipokuwa anatoka, mstari wa 13, wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua. Hebu sema Roho wa Mungu akija juu yake. You remember nilipowafundisha anointing is when the Spirit comes upon you, kwamba upako ni pale ambapo Roho anakuja juu yako. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuwa anointed hapa. Alright. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sauti ikasikika kutoka mbinguni. Baada ya Yesu kutoka majini, anapokea the baptism au the anointing of the Spirit actually. Sawa, anapokea upako wa Roho Mtakatifu. Maana Roho wa Mungu anakuja juu yake baada ya ubatizo. Lakini Biblia pia inaendelea kusema baada ya yeye kubatizwa kuna sauti inasikika kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Unifuate. Mungu amezungumza baada ya Yesu kutoka kwenye maji, lakini hatua chache baada ya Yesu kubatizwa, Biblia inasema kwenye sura ya 4 anapelekwa nyikani kwa ajili ya kujaribiwa. Kwa hiyo anointing inakuja na purpose mbili. First, kwa ajili ya kutuequip kwenye huduma, kutuwezesha kihuduma, lakini cha pili ni kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baada ya Kristo kutoka kwenye maji, Roho Mungu amemwijia juu yake. Sura ya 4 anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Sasa kumbuka, anayempeleka nyikani hapa si Ibilisi, anayempeleka ni Roho mwenyewe, ili ajaribiwe na nani? Ibilisi. Namna ya kushinda majaribu. Hebu sema namna ya kushinda majaribu. Sasa kumbuka, Yesu ana upako na upako unatuwezesha kwenye huduma, lakini Yesu Kristo pia ana upako wa kushinda majaribu. Biblia inasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Amepandishwa nyikani kwa ajili ya kujaribiwa. Alivyopandishwa nyikani akafunga siku 40 usiku na mchana, mwisho akaona njaa. Nyikani ni nini? Nyikani tunaweza tukasema ni jangwa. Haleluya. It's like a desert, it's a wilderness. Sasa kwenye maisha ya Mkristo, kila Mkristo ana jangwa lake, ana nyika yake ambayo atapitishwa. Na nikwambie, utapitishwa na sio na Ibilisi, utapitishwa na Mungu. Kuna nyika ambayo Mungu atakupitisha ili mradi uweze kujaribiwa, halafu ukitoka pale uwe strong. Bwana asifiwe. Na maandiko yanatueleza vizuri kwamba nyikani ni kusudi lake nini? Yanatueleza vizuri kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, andika sura ya 8. Ile 8 mstari wa 2 anasema hivi: nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Hebu sema jangwa. Ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Mstari wa 3, akakutweza akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba. Walitembea miguu haikuvimba, Biblia inasema. Miaka hiyo 40 wanatembea na miguu haivimbi, mavazi hayachakai. Manake kama tunaondoka leo kutoka hapa kuelekea Kanani, tukapitishwa jangwani tukiwa na suti zetu hazijachakaa, miguu haivimbi, haleluya, na tupo tunasonga. 40 good years, miaka 40. Mstari ule wa 5 anasema hivi: nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Andika vitu vinne ambavyo Mungu anavitafuta jangwani. Cha kwanza, akutweze. Na kukutweza linaweza likawa ni neno ambalo usilielewe sana, ila nikitumia Kiingereza unaweza ukaelewa. Anasema to humble you. Cha kwanza anataka akutweze, cha pili anataka akuprove, maana yake akuthibitishe. Sawa? Lakini cha tatu anataka ayajue yaliyo moyoni mwako. Na cha nne anataka umjue Mungu. Vitu vinne jangwani utavipata. Akutweze, cha pili akuthibitishe, cha tatu ayajue yaliyoko moyoni mwako, cha nne umjue Mungu. Maana hawa watu walianza kumjua Mungu kwa sababu aliwalisha mana ambayo hata baba zao hawajawahi kuila jangwani.
Anakupitisha miaka 40 unatembea hata miguu haivimbi, unamjua Mungu. Lakini pia alitaka kuijua mioyo yao, lakini pia kuwanyenyekeza. Hebu sema kunyenyekezwa. Kwa kuna wakati sio kwamba hauna upako, sio kwamba Mungu hajakupa unabii, sio kwamba Mungu hajakuita, sio kwamba maombi yako hayasikiki, ni kwa sababu Mungu anataka akutweze. Nyenyekea. Sio kwamba watu hawawezi kufika ibadani, no, anataka akutweze, nyenyekea. Ni jangwa unapitia Mkristo. Sio kwamba pesa hautaki kuwa nazo, ila amekuruhusu upite jangwani kwa sababu anataka unyenyekee. Maana yamkini ungeanza kushika pesa wakati huu, usingekamatika wala usingeshikika na usingekuwa ushuhuda mbele za Mungu. Kwa hiyo anakupitisha jangwani ili akutweze. Lakini pia umjue Mungu wakati ambapo hakuna wa kukusaidia, sio rafiki, sio jirani, sio mshirika mwenzio. Unabaki peke yako na Mungu, halafu anaanza kujithibitisha yeye ni Mungu kwako. Pale unaanza kumjua Mungu. Jangwa. Jangwani kuna ukame, jangwani kuna njaa, jangwani kuna shida, jangwani unaweza ukakutana na mateso, ila ni jangwa ambalo Mungu ameruhusu ili aweze kuona hivi vitu vinne. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tumezungumzia jangwa na nataka nikuonyeshe namna ya kushinda majaribu unapopita jangwani. Yesu alipitishwa jangwani, na alivyopitishwa jangwani, jaribu lililompata lilikuwa likihusu neno la Mungu. Yesu anajaribiwa na Ibilisi. Mjaribu, mstari wa 3, akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Sasa hapa nachotaka nikuonyeshe ni kwamba Baba ndiye ana define identity yako. Yaani Mungu define ni nini? Tunaweza tukatumia neno gani? Anakutambulisha, si ndio? Mungu ndiye anazungumza kuhusiana na utambulisho wako ni upi. Wewe ni nani? Ni Mungu peke yake. Haleluya. Shetani anakuja anamjaribu, anasema ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Sasa nataka unisikilize. Kwa nini shetani anaanza kusema, anaanza kuwa na mashaka juu ya kile ambacho kimesemwa hapo kabla? Yaani anaanza kuwa na doubt na Yesu kwa sababu, nisikilize. Kwa nini anamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu? Kwa sababu kabla muda kidogo uliopita sauti ilisikika, mbingu zikasikia, shetani akasikia, watu wakasikia kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Kwa hiyo anachokuja kujaribu shetani ni neno la Mungu alilolisema juu ya Yesu, kwamba wewe si ni mwana wa Mungu. Kwa maana nyingine shetani alikuwa anajaribu kusema hivi, hivi kweli wewe ni mwana wa Mungu? Mbona haufanani mwana wa Mungu? Mbona hauonekani kama mwana wa Mungu? Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, basi geuza mawe haya yawe nini? Mikate. Manake jaribu linakuja, listen to me, linakuja kupima neno la Mungu ambalo amekupa, identity yako ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anachojibu, haleluya, anachojibu anasema imeandikwa. Sikiliza, sio dhambi kugeuza mawe yawe nini? Mikate. Ilikuwa sio dhambi. Lakini Yesu angefanya kugeuza mawe, manake angesema siamini sana pia neno la Mungu, nataka nithibitishe kama mimi ndiye mwana. Lakini Yesu alijua identity yangu. Mungu akisema mimi ni mwana, mimi ni mwana, sihitaji kuthibitisha chochote. Kwa hiyo identity yako anaidefine Mungu. Kama Mungu amesema wewe ni mwana, wewe ni mwana wa Mungu. Huhitaji vitu vingine kuthibitisha wewe ni mwana. Hauhitaji proofs, ushahidi kufanya vitu fulani. Watu wengi makanisani wanajitahidi kufanya vitu ili kuthibitisha kile ambacho Mungu amesema wao ni tayari.
Na tukifanya hivyo tunakuwa tunasema tuna nullify the word of God. Unakuwa hauliamini neno la Mungu tena. Unakuwa umetilia shaka neno la Mungu. Lakini Yesu anatufundisha vyema kwamba imeandikwa. Imeandikwa vipi? Maana yake Yesu alikuwa ameshaambiwa na Mungu. Neno limetoka, si ndio? Neno limetoka. Shetani kasikia neno, amekuja kulijaribu lile neno. Alafu Yesu anakuja kumwambia imeandikwa hivi. Kwa hiyo iko hivi, wakati shetani anajaribu neno la Mungu au identity yako ndani ya Mungu, unachotakiwa kukifanya ni kusema imeandikwa. Simple. Hauhitaji kuprove chochote kwa shetani. Yani don't go extra miles discussing. Usifanye majadiliano na shetani. Anachotaka shetani ni kwamba to discuss identity zetu ndani ya Mungu. Na ndio maana kuna wakati anaweza akakuletea symptoms, dalili fulani hivi za ugonjwa. Unachotakiwa kukisema pale, usianze kuhoji hivi, kweli mimi Mungu kweli nina afya? No, imeandikwa kwa kupigwa kwake nimepona. Simple. Usiwe na majadiliano. Utaanza kuhisi pesa zimepungua, hauna pesa ya kutosha, maisha yaende. Imeandikwa mimi ni tajiri. Sikiliza. Mwaka 2022 neno la Bwana likatujia. Huu ni mwaka wa acceleration. Anachojaribu shetani kukifanya kwako ni kwamba, je, huu mwaka kwako unaonekana kweli wa acceleration? Unasema Bwana amesema ni mwaka wa acceleration. Sikiliza, nisipo tunamwambia imeandikwa, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kama amesema ni acceleration, ni acceleration. Period. No discussion. Don't discuss with the devil. Usijadiliane naye. Sasa cha kujiuliza ni kwamba Wakristo wengi hawajajaa neno ndani yao. Identity yako. Sasa hivi naomba nikuulize, hebu fikiria ni vitu vingapi Mungu amesema kuhusiana na wewe kwenye neno na unavifahamu. Fikiria neno la Mungu, lipi linakuja ndani yako? Uhaba wa neno, tunapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu kuelewa neno la Mungu linasema nini kuhusiana na sisi. Marafiki hawakudefine, hawawezi kukuambia wewe ni nani. Hata wazazi wako wakati mwingine wanaweza wakaona ndivyo sivyo. Anayeweza kusema vyema identity au utambulisho wako ni Mungu Baba. Mungu Baba amesema kwenye neno. Yani ndio maana lazima useme, Biblia inasema ya kwamba sisi ni wenye haki, lakini kuna watu wengi sana wanahangaika kuprove wao ni wenye haki, wanajikuta wametoka nje ya neema. Kwa sababu neno lina shetani atakachokifanya ata-attack, wewe ni mwenye haki kweli, unaonekana wewe ni mwenye haki kweli wa Mungu. Anapima kama alivyompima Yesu Kristo. Wewe sio wa kwanza kupitia jaribu la namna hiyo. Haleluya. Na ndio maana lazima tujae neno. Jaa neno. Biblia inasema mimi ni mrithi wa Kristo. Sema tu imeandikwa mimi ni mrithi ndani ya Kristo. Imeandikwa mimi ni mshindi. Imeandikwa nitashinda na zaidi ya kushinda. Hayo ndiyo maandiko ya kukiri. Ndivyo Mungu anavyokuona. You are a winner. Una nguvu. Una uwezo. Ndivyo Mungu anavyokuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wengi sasa tunajitahidi kuthibitisha kama ambavyo yani unajaribu, you want to prove. There is nothing to prove. Whatever God says it is. Yani mimi ni kile ambacho Mungu amesema. Simple as that. Crystal, you don't need to worry. Alichokisema Mungu ndivyo ulivyo. Hebu sema mimi ni kiumbe kipya. Biblia inasema hivyo, imeandikwa mimi ni kiumbe kipya. Kwa hiyo wewe ni kiumbe kipya. Period. Sema mimi ni tajiri. Sema mimi ni mshindi. Sema nina afya.
Nina nguvu, ninashinda na zaidi ya kushinda. Mimi ni mrithi ndani ya Yesu Kristo. Nimeketishwa na Kristo mkono wa kuume wa Baba. Hallelujah. That's your victory. You are a conqueror. You are victorious. Sikiliza. Sasa shetani anachokifanya leo alikifanya hata wakati wa Adamu. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Bwana Mungu akamuumba mtu kwa sura na mfano wake. Baada ya kumuumba kwa sura na mfano wake, shetani anakuja kumjaribu Hawa. Ile sura ya 3 Biblia inasema hivi, akamwambia mwanamke hivi, mstari wa kwanza, ati, hebu sema ati, mashaka, doubt, ati wewe ni mwana wa Mungu, ati wewe unapitia acceleration, mbona unahangaika? Ati hii ni acceleration kwako, ati utaolewa kweli, ati utajenga kweli, miaka 35 unaishi kwenye chumba kimoja. Ati hapa akasema ati hivi ndivyo Mungu, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ati mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu. Sikiliza, mwanamke anakula tunda ili aweze kuprove kile ambacho Mungu ameshasema. Mungu amemuumba katika sura na mfano wake. Ila shetani anasema mkila mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu, wakati wao tayari ni kama Mungu. Identity inakuwa shaken. Kwa hiyo Hawa alichokifanya ni kula tunda, kujaribu kuwa kile ambacho tayari ni. Ndio maana Mungu anasema Yesu anatufundisha simply say, imeandikwa, mimi ni sura na mfano wa Mungu. Sihitaji kufanya chochote ili niweze kuthibitisha. Kashaniumba mimi ni sura na mfano wake. Sihitaji kula tunda ili nifumbuliwe macho niwe kama Mungu tena, wakati mimi tayari ni sura na mfano wa Mungu. Hebu sema I am fearfully and wonderfully made. Sema nimeumbwa kwa namna ya kutisha na ya kushangaza. Hilo ndilo neno la Mungu. Simple. Ndio maana nawaambia wakati mwingine tukilielewa neno tutatembea kwa ujasiri mkubwa sana. Hautateseka. Mapenzi hayatakutesa. Haleluya. Hata wakikuacha hautateseka. Wewe ni sura na mfano wa Mungu bana. Umeumbwa kwa namna ya kutisha na ya kushangaza. Haijalishi ni miguu jibi moja. It's okay. Nimeumbwa kwa namna ya kutisha na ya kushangaza. That's what the word of God says. Kwa hiyo shetani anachojaribu kufanya ni kupima identity yako, anajaribu. Ndio maana tukielewa, listen, leo lazima tuelewe kwamba chote tulichonacho ni kwa sababu ya kile ambacho Kristo amefanya. Identity yetu. In fact, kilichotokea baada ya mwanadamu kula tunda, akampa na mwanaume naye akala, wakafumbuliwa macho. Cha kwanza walichokiona, wako uchi. Mungu alikuwa anaona wako uchi, alikuwa ashtuki. Nilivyokuwa nasoma Biblia nikasema, ila Adamu ametuangusha sana. Hivi unajua Mungu alitaka tuishi maisha ya tofauti sana. Ndio maana wanyama hawanaga shida, wanatembea tu. Tulivyokula tunda tukaanza kuwa na ufahamu wa mema na mabaya. Hey! Ametuharibia Adamu jamani. Listen, Nikawa nafikiria Mungu katika uweza wake alimuumba mwanadamu akamweka astarehe kwenye bustani ya Eden. Bustani ya Eden alikuwa hatumii nguvu. Alikuwa hatumii nguvu nyingi. Alimwekea kila mche sijui unaochipua sijui matunda pale, Biblia inasema the word. Alimpa kila kitu akamwekea mikononi mwake. Walipofumbuliwa macho, ujuzi wa mema na mabaya, consciousness ikaanza kufanya kazi. Manake Mungu alikuwa hataki tuishi kwa namna hiyo. Alikuwa anataka tukiishi tunajua yani tunamtegemea Mungu, hatujui baya. We are just tunaenda tu. Nafurahi tu. Kwa sababu tunavyojua tunakuwa sin conscious. Hakutaka tuwe na dhamiri ya dhambi. Yalikuwa ni maisha tusingewaza moto jamani wala jehanamu. Tungekuwa tunaishi tu jamani, ndugu zanguni. Tunakutana Kariakoo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tupo tu. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something, shetani bana ametuharibia sana. Ah, my goodness. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Alafu anasema hivi, Mungu hawezi kukubali mkajaribiwa zaidi ya mwezavyo. Manake anaporuhusu jaribu, anajua utaliweza. Now you have to be armed. Unatakiwa uwe umeshavaa silaha za kuweza kushinda jaribu. Lakini kumbuka una uwezo huo wa kulishinda. Kwa usipolishinda, tatizo sio Mungu wala jaribu, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akamuondosha Adamu kwenye bustani ya Eden. Baada ya kuanguka wakaondolewa kwenye bustani ya Eden. Alivyoondolewa hakubeba hata hiki. Ndivyo ambavyo ukianza kufanya vitu ili kuthibitisha ambacho Mungu amesema, unakuwa unamuonyesha Mungu kwamba alichokisema sina uhakika nacho. Kinakutoa kwenye neema. Neema ni upendeleo ambao hujastahili. Una dhahabu, una miti, matunda ya namna yote yapo. Na leo uwe na uhakika bustani yetu ni kazi ya msalaba. Alichokifanya Kristo msalabani ndicho kinachotufanya sisi tuenjoy, tupokee neema tele leo. Haleluya. Hatuhubiri vitu tu, tunahubiri misingi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine ambalo nataka nizungumze na wewe, adui anaogopa kitu kinaitwa upanga. Hebu sema upanga. Upanga. Upanga ni neno la Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 17 pale, anasema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Biblia inasema pia katika kitabu cha Waebrania ile 4:12 kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba shetani anaogopa upanga ambao ni neno la Mungu. Na ndio maana utagundua baada ya Yesu kusema imeandikwa, alikuwa anarifaa nini? Neno la Mungu. Ukiachana na kile ambacho Mungu amesema, labda kwetu sisi mwaka 2022 ni mwaka wa acceleration. Lazima uwe na kitu kinasema imeandikwa. Manake nini? Kilichoandikwa humu. Soma hili neno la Mungu. Uwe na neno la Mungu limejaa ndani yako. Uwe na uwezo wa kusema imeandikwa. Wapi? Imeandikwa. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 13 nataka nikuonyeshe kipindi cha kina Sauli na Yonathan. Ule mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba hakuonekana muhunzi. Hebu sema muhunzi. Unajua muhunzi ni nani? Blacksmith. Mchonga? Yes. Mapanga nini, mikuki, wanaochonga, wanatengeneza muhunzi. Kwa sababu adui alijua. Biblia inasema Wafilisti Walizuia wana wa Israeli wasitengeneze mapanga. Ndio maana hakuwepo, kwa sababu walijua wakitengeneza wamepigwa. Inasema hivi mstari wa 19, basi hakuonekana muhunzi yote katika nchi yote ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema Waebrania wasije wakajifanyizia panga au mikuki. Wasije wakatengeneza, kwa sababu adui anajua wakitengeneza hawa tumepigwa. Walijua kabisa Waebrania wasije wakafanya hiki kitu. Na ndio maana Yesu kila alipokuwa anaambiwa kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate, akasema imeandikwa. Akasema kama wewe ndiyo mwana wa Mungu, nenda kajitupe, alafu shetani akatupia kaandiko. Unajua shetani naye yuko vizuri, anakutikisa kidogo, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika waweze kuku. Akasema imeandikwa, simjaribu Bwana Mungu wako. Simple. Imeandikwa. Akawa anatuma upanga, upanga, upanga. Halafu alikuwa anatuma tu upanga, sio maneno mengi. Oh, sasa shetani umekuja, ninakwenda kinyume, ninaanza kwenda kinyume na wewe. Imeandikwa. Simple. Hakuna kitu kigumu kama kulifundisha kanisa kwamba neno la Mungu lina nguvu. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Kuwafanya waamini waelewe tu neno lenyewe lina power ni kitu kigumu sana. Ndiyo, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Lakini hapo ila mtu kusema tu tunayaweza mambo yote afu akaenda, lakini hii elimu nilionayo hata bosi mwenyewe anaelewa. It's very difficult, lakini Yesu anatufundisha kulishika neno wakati anaenda kumaliza. Haleluya. Upanga watu wanauogopa. Lakini kitu kingine nataka nikuonyeshe, ile 22 pale pale kwenye Samueli wa kwanza anasema hivi: hivyo ikawa siku ya vita, hakuonekana mkononi mwa mtu yeyote miongoni mwa watu waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathan upanga, I mean haukuonekana actually, upanga wala mkuki, isipokuwa Sauli mwenyewe na mwanawe Yonathan walikuwa navyo. Walikuwa chini ya domination ya Wafilisti. Kwa hiyo wakati wa vita hakuonekana mtu yoyote ana upanga isipokuwa Sauli na Yonathan mwanawe. Nataka nikwambie nini? Ni muhimu sana kila mwamini awe na upanga mkononi. Bahati mbaya sana makanisani unakuta Sauli na Yonathan, mchungaji na wazee wa kanisa, mchungaji na viongozi wa cell group, mchungaji labda na wanaomfuata wasaidizi, wengine hawana neno. Vita inakuwa ngumu. Lakini tunatakiwa tuwe jeshi ambalo kila mtu amelishika neno la Mungu. Una upanga mkononi mwako. Wakati wote tunasema imeandikwa. Anaanza kukuletea hofu, woga, unasema imeandikwa, sijapewa roho ya woga. Nimepewa roho ya nguvu na upendo na ya kiasi. Hallelujah. You just speak the word. Imeandikwa.